This humble abode in Nairobi's Kangemi Estate is where the two boys, 12-year-old Victor Mosongo and 10-year-old Amos Onkundi, were last seen 2 weeks ago. And every day since then, their parents and relatives have not rested, searching in every police station, parking lot and hospital, and making endless phone calls trying to locate them. Their mother says their behavior before they disappeared on Monday, September 26th, was wanting.
Watoto wakaonekana wana sita sita. Mmoja akaondoka aende msalani kujisaidia na mwingine pia akasema anamfuata. Mmoja akacomplain ati anahisi kuna maumivu tumboni. So alipoenda msalani walikawia around 10 to 15 minutes. Baba yao akawacha akifunga mlango akawaambia nifikie tuende kama kawaida. Alipofika kwa barabara highway kuangalia akaona hana watoto wako nyuma yake. Akasimama kusubiri, hawakuja. Ilibidi arudi tena. Kufika huku akakuta wako kwa nyumba wamekaa. Akawauliza shida ni nini? Ati mmoja akasema nilikuwa nangoja huyu atafute kalamu kisha tuondoke. Mwingine akasema tumefika stage hatukukuona tukarudi.
Victor and Amos, both pupils at Loresho Primary School, did not report to school that Monday, but came back home and their mother talked to them using a neighbor's phone.
Nikauliza mbona hamjaenda shule? Wakaniambia statement tofauti na ile walikuwa wanasema asubuhi. Ni kwamba tuliona tumechelewa, baba yetu hakutuamsha mapema, tukaona tutaenda kuchapwa. Sasa tukaona tuache, tutaenda kesho.
Through the phone, their mother asked them to wash their dirty uniforms in preparation for school the next day, but when the parents came in the evening, the boys were nowhere to be found.
Shuleni hawakuwa wamepeana ripoti yoyote ya kuogofya. Na on Thursday kuna pesa pia walikuwa wamepewa wapeleke shule. Ilikuwa ya tuition na ingine ya mtihani. Hiyo pesa walienda wakalipa vizuri. Hiyo ikatupa moyo kwamba hawakuwa na mpango wa kuhepa shule. Sasa hatujui, na walimu tukauliza kama kulikuwa na shida, wakasema hakukuwa na shida.
The family has reported this incident at both Kabete and Central Police Stations, but so far nothing positive has come forth. They have now resorted to putting up posters asking anyone with information on the whereabouts of their sons to contact them. Mercy Juma Okande, NTV.